Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatengenezaga njia pasipokuwa na njia. Kulikuwa hakuna namna ya Yusufu kwenda kwenye ndoto yake. Kuna wakati ilibidi akamatwe tu, ilibidi akamatwe kwa sababu gereza ndio ilikuwa njia ya Yusufu kwenda kwenye muujiza wako. Nasema inawezekana ugonjwa ulionao ndio njia, inawezekana pito ulionao ndio njia ya kuinuliwa kwako. Kwa jina la Yesu, kaa kama Yusufu, uwe mwaminifu, simama na Bwana. Mungu atakukuta hapo hapo, atakufanyia njia hapo hapo, atakufanyia mlango hapo hapo. Sinaongea na wewe. Hakuna mtu aliyemwambia Yusufu kamata. Yusufu aliwaagiza kwamba kamata wale wafungwa utuletee. Hakuna mtu Yusufu aliyemwagiza, lakini wale wafungwa walikamatwa. Walipokamatwa baadaye wengine wakarudishwa na kazini. Alo, walipomaliza misheni yao, sema ehe, mwingine akarudishwa na wapi? Aliyekuwa mfungwa. Nasema kwa jina la Yesu, unapokuwa kwenye mitihani, wewe endelea kuomba Mungu. Naongea na wewe, unapokuwa kwenye mitihani na majaribu, wala usijinung'unishe, wewe tulia. Ndio maana nimekwambia somo hili linakupa neema ya kujua upo daraja gani. Ukishaendelea kuomba, nilishawahi kuambia kwamba kuna kipindi nilikuwa ninaomba ni kama Mungu asikie, nilikuwa naomba ni kama Mungu haoni, lakini ilikuwa ni wakati ambao nipo kwenye mitihani na mapito, ilikuwa ni daraja lile, na kwa sababu Mungu alinipa neema ya kujua, nilikuwa sitikisiki hata kama mwili ulikuwa unakonga, nilikuwa ninajua ya kwamba ili jambo lina muda wake, ili jambo lina majira yake, kuna saa litatimia. Ikafika saa litaanza kutimia. Tupo kwenye kipindi cha maandalizi, kuna wakati tunaiendea ndoto. Hata mimi ndoto yangu bado haijatimia kama Bwana alivyosema. Huu ni wakati wa maandalizi, kuna saa itatimia ile halisi ambayo Bwana ameiweka, na kila mmoja atashangaa.
Amen. Amen.
Ongea naye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba kama Mungu asikii, naomba kama Mungu yuko mbali. Oh, haleluya. Haujaanza wewe tena, wewe wakati mwingine sio mtakatifu kama kina Yusufu mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine wewe sio mteule kama wale wale waliteuliwa na Yakobo, wao watawa wa Yakobo, familia ya Yakobo, nakwambia wamezaliwa kwenye mambo ya kimungu, lakini ilimbidi apite aingie gerezani, alafu kumbe gereza ndio hilo hilo linaenda kuinua huduma yake, ndio hilo hilo linaenda kuinua mafanikio yake, linaenda hilo hilo linaenda kuinua baraka zake.
Amen. Amen.
Usiogope, usiogope, usiogope.
Amen.
Naongea, usiogope, usiogope, kuwa tayari kukabiliana na chochote kilicho mbele yako.
Amen.
Ukikabiliana nacho unahamishwa, yani wakishajua hauogopi. Sinaongea na wewe mwana Mungu. Mungu akijua hauogopi anakutoa kwenye daraja la mitihani na mapito, anakuingiza kwenye daraja la maandalizi.
Amen.
Kitakachokupa kushinda ni kutoogopa.
Amen.
Halo? Mitihani, imesema kwenye mitihani watu wanaachaga shule. Halo? Kwenye mitihani watu wanaachaga shule. Sasa kila mtu hapa ana mtihani wake. Mwingine mtihani wake ni ndoa, mwingine mtihani wake ni maisha. Yaani hapa tukianza, hebu geukia mwenzako mwambie bwana, nikusimulie mtihani wangu. Mwangalie usoni, mwambie nikusimulie. Halo? Mwambie tena, mwangalie, mwambie waona mitihani wewe? Nikusimulie ya kwangu. Haleluya. Haleluya, Yesu. Kila mtu ana mtihani eneo lake. Halo? Unapoanza kusimulia, kuna mtu anaanza kulinganisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu baadaye anakuambia wewe una nafuu. Ngoja nikwambie na story yako. Alafu kuna mtu anaweza kukusimulia, alafu wewe ulikuwa unamsimulia, alafu wewe ukabaki unaona. Naongea na wewe? Sema mitihani.
Sema maandalizi. Ukipita kwenye mitihani na majaribu salama, unang'oka, unang'olewa kwamba huyu hapamfai. Hivi hujawahi kuona mtoto anaingia darasa la kwanza unamrusha? Anaingia darasa la nne unamrusha. Unamwambia huyu halimfai, akili yake haviendani na hapa. Na wewe nakwambia usiogope. Kinachosumbua watu wengi kwenye mitihani na mapito ni waoga. Alafu wengi hawana ile mbegu ya kwanza, ile inaitwa uvumilivu. Naongea na wewe mwana wa Mungu. Kwa hiyo ule uoga unapelekea wao kushindwa. Na nimesema hivi, siku zote ukishindwa mtihani hauendi mbele, unarudia mtihani. Nina maana hivi kwamba hilo unalolipitia likikushinda unalirudia tena. Sinaongea na wewe? Halo? Na nikwambia silaha ili upite, ili uvuke kwenye daraja linaloitwa mitihani na majaribu, hofu iondoe liwalo, lakini Mungu Unamwona yule mke wa Potifa eh? Umemwona? Cha kwanza kabisa shetani akamvuta Yusufu, si ndio? Akamuonesha maisha mazuri. Alafu akamuinua cheo. Amina. Yusufu akajisikia vizuri. Alipojisikia vizuri, mwanamke akamwambia, bwana, hizi pesa zote hizi ni za kwetu. Sasa ili uendelee kuzila na uendelee kuzipata, unatakiwa kufanya nini? Kuzini. Anaongea naye ili uendelee kuzipata. Vipi kama ni wewe? Alafu upo kwenye nchi ya ugeni, upo Uingereza, hakuna ndugu yako hata mmoja. Hakuna. Hakuna. Na mtu anakuambia ili uendelee kukaa hapa Uingereza, ukiangalia pale Kiingereza ukijui. Sikiliza, Yusufu alikuwa ni Mwibrania. Misri wanaongea lugha ya Kimisri. Huwezi kuongea na jirani ukaongea na mtu yeyote. Sinaongea linaingia akilini. Alafu mtu anakuambia ili uendelee kufaidi maisha ya hapa, ni lazima kwanza uzini. Ukishazini utakula maisha yote.
Amen.
Naongea nawe.
Amen.
Sasa jilinganishe ni wewe uko Kenya. Jilinganishe huko Lusaka. Jilinganishe huko Tunduma tu. Mtu akakupiga hela, akakupiga hela, akakupiga hela, akasema aise, ili uendelee kuzila nataka nizini na wewe. Naongea na wewe. Si utasema thank you. Mimi naongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Thank you, sina neno. Kwa moyo huu, kwa wema huu, sina neno. Sikiliza, Potifa alikuwa na maisha yake na Yusufu alikuwa na maisha yake. Hivi naongea na wewe mwana wa Mungu. Yusufu alikuwa na picha ya maisha yake. Pamoja na kwamba alikuwa anakula kwa Potifa, hakumtegemea Potifa. Hakumuona Potifa kama Mungu. Alijua aliyemuinua Potifa anaweza kuniinua na mimi.
Amen.
Aliyempa Potifa anaweza kunipa mimi. Na kuuliza ni wewe umekutana na mazingira haya, unafanyaje mwanangu? Piga picha sasa. Yusufu bwana alivumilia. Okay, yamekukuta. Umenielewa? Mtu anakusurprise na kusupport kila kitu. Nakwambia ili uendelee kuenjoy. Si unasema kuenjoy eh? Uendelee kufanya nini? Kuenjoy. Sasa kama utaenjoy na nyumba utapata, nitakujengea. Lakini cha kwanza nataka uzini. Utafanya nini? Halo? Halo? Sema Bwana usinitie majaribuni. Nataka nifanye tu hili tu lakini sikuache. Bwana Yesu asifiwe. Kaa makini katika jina la Yesu. Uwe shujaa katikati yao. Uwe jasiri kwa jina la Yesu. Mpaji ni Mungu, sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio ukasema Bwana amefanya mlango pasipokuwa na mlango. Yaani Yusufu akasema Bwana amefanya njia pasipokuwa na njia. Nitaenjoy zaidi basi Mungu amenitokea kwa njia hii. Sikiliza, Mungu ana njia za kukuinua. Mungu ana milango ya kukuinua. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu alitishiwa maisha na ni kweli yakawa magumu, maana baada ya kutoka pale akaenda kwa gereza. Halo? Maana alichokuwa anazungumza mke wa Potifa kweli kilitokea. Alipotoka pale akaenda kwa gereza akafungwa.
Unafungwa, hujui kuongea lugha ya kwao. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Hujui kuongea lugha ya kwao, huna ndugu, huna msaada, unafungwa, huna msaada, na ndugu zako walisema ulishakufa. Nani atakuwekea zamana? Nani atakuchukua akaishi na wewe? Wani anakujua? Bwana Yesu asifiwe. Nani atapeleka taarifa kwa ndugu zako kwamba fulani yupo? Atakayepeleka ni Mungu. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, akiwa yuko gerezani bado hakuogopa gereza. Hakuogopa gereza. Usiogope. Hello. Ukiishi kwa chenga, mwenzako anakaanga jirani, usiogope. Usiogope mayai yake. Usiogope harufu ya kitimoto yake. Usiogope.
Amen.
Usiogope mavazi ya mtu. Akija anameremeta usiogope. Akija amependeza usiogope. Ukiwa jasiri namna hiyo unahama. Kuna watu kazi yao ni kushangaa. Anapita mtu na nguo hii, unatetemeka, una vibrate. Sema wenzetu wamependelewa. Wenzetu, na wakati mwingine unasingizia mpaka mume wako, wenzetu wanapendwa. Sikiliza, saa yako bado. Saa yako bado, simama usiogope. Hata Mungu, hata kama sio mume wako, Mungu atakuinua mwenyewe. Sinaongea na wewe. Ndio maana Biblia inasema hivi, Mungu anajua ya kwamba hayo yote unayataka. Bwana Yesu sasa, hayo yote unayataka, Mungu anajua. Anaelewa, lakini ananyamaza. Kuna mtihani lazima upite, lazima uvuke uende ng'ambo. Ukishatoka hapo unaingia kwenye maandalizi. Ukifika kwenye maandalizi pana nafuu. Hivi naongea na wewe? Na kwenye maandalizi hapa na penyewe wengine wamebweteka. Ndio maana Biblia inasema ukishindwa kuwa mwaminifu katika dogo, sitakuweka katika makubwa. Anazungumza na watu ambao wako katika maandalizi. Kwenye kipindi cha maandalizi, akigusa kidogo hapa anapata, akigusa kidogo hapa anapata. Anasema uwe mwaminifu, uwe mwangalifu kwenye kipindi hiki cha maandalizi, kwa sababu ninakuandaa, ninakuchunguza kwamba ninakupa. Je, ni mwaminifu kwa ibada? Ni mwaminifu kwa kunitumikia? Unyanyasi watu, unyanyasi wenzako? Tulia kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema nitaifikia ndoto yangu kwa jina la Yesu. Sema nitaifikia ndoto yangu kwa jina la Yesu. Hapa ninaposema nina maana kwamba kuna watu ambao tayari wameshaanza kuabudu watu. Hivi naongea na wewe mwana wa Mungu. Kwa sababu kama Yusufu angetoka kwenye mstari, maana yake ni angeanza kuabudu mtu, angeanza kuabudu mtu wa Potifa. Na Biblia inasema hivi, Mungu ni Mungu mwenye wivu. Yusufu asingefika mbali. Hivi unanielewa?
Amen.
Yusufu asingefika mbali. Watu wengi huwa, ndio maana Biblia inasema iko njia ionekanayo machoni pa mtu kwamba ni njia salama, lakini ni njia za maangamizi. Haleluya! Haleluya! Ndio maana mabinti wetu akishanunuliwa kisimu tayari aliyemnunulia kisimu amekuwa Mungu wake. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtumikie Mungu. Usiogope chochote. Wana simu, huna simu, usiogope. Simu yako inakuja kwa jina la Yesu. Aliyewapa wao hajafa na hajawahi kufa. Sikiliza nikwambie, kutangulia si kufika. Saa ilipofika, Potifa pamoja na mke wake walipiga magoti kwa Yusufu ambaye walisababisha akaenda gerezani.
Hallelujah.
La, sio kasema wamenitangulia. Hakuna aliyekutangulia mwana wa Mungu. Hakuna aliyekupita. Hakuna. Saa imefika. Yule Potifa anashangaa, yule yule mfanyakazi, yule yule mtumwa, yule ambaye hafahamiani na mtu amepewa nyota za ya kuwa waziri wa nchi. Naongea naye.
Amen.
Naongea naye. Anapokwenda na msafara wa wanajeshi, anapokwenda ana msafara mkubwa. Potifa inamlazimu apende asipende apige. Inamaanisha hivi, kuna watu watakupigia magoti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna watu watasaluti, lakini ukiondoa roho ya uoga.
Amen.
Biblia inasema waoga na wazinzi, waoga na wazinzi. Biblia inachukia sana uoga. Hebu niambie, mzinzi na mwoga wamewekwa kwenye kundi moja, alafu imetangulia waoga. Hey. Wametangulia waoga, alafu ndio inafuata wazinzi.